Shamra shamra, shikamoo, marahaba. Yes, jambo. Natumai ya kwamba uko mzima mahali hapo ulipo, kila kitu kishwari, hata nami kwangu pia kila kitu kishwari. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, utukufu wake, fadhili zake na upendo wake mkuu. Umejua nowadays nilikuwa nakaa chini nafikiria jinsi ambavyo wanadamu tunapenda ama wanadamu wanavyopenda. Na tamaa ya mwanadamu anapenda uongo. Mwanadamu hapendi kuambiwa ukweli. Lakini changu cha ushauri wangu ni ya kwamba wewe kama ni wa kunena ukweli ama wa kupenda ukweli, dumu na kile ambacho uko nacho. Ukidumu na kile ambacho uko nacho, basi there is a day, iko siku ambayo Mungu atakufanikisha, Mungu ataingilia kati kile ambacho uko nacho. Nenda ni ukweli. Unajua watu wengi wapendi ukweli, lakini katika hiyo ukweli unaozungumza, katika hiyo ukweli unaopenda kuambiwa, kupitia hapo iko siku moja mwafaka nzuri ambao Mungu aweza kuonekana, Mungu anaweza kuthibitisha utukufu wake, fadhili zake, wema wake katika maisha yako. So fear not. Unajua nilipokuwa naangalia hiyo mambo yanatia wasiwasi sana, lakini nikajiambia kwamba hapana, tutakuwa tutazungumza ukweli na ukweli hilo ndio itakaodumu. Niite mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis, niko mahali hapa na langu ni kupenda ukweli. Kila ambacho tunachokiongelea ni neno la Mungu, hakipendi kuongezwa chumvi, kuongezwa maji, kuongezwa aa. Kila ambacho tunachokiongelea Mungu ndicho alichokileta, na tunapaswa kuipokea kafu kafu jinsi ambavyo ilivyo, naye tuweze kupata baraka, fadhili na wema wa Mungu in our life, kwa sababu hakuna jinsi ambavyo tuweza kufaulu au kupata mema au kupata baraka bila Mungu kukuwepo pamoja nasi. So lazima tutafute wema wa Mungu, fadhili za Mungu, nuru yake, baraka zake in our life, ili yeye aweze kuwepo pamoja nasi, atufanikishe, ashirikiane pamoja nasi, ndiposa atakapoweza kufaulu. So kama wewe ni wa kupenda ukweli, dumu na ukweli na hakuna uongo yoyote ndani yake. Amen. Na Mungu atakufanikisha na kukubariki sana. Basi siku ya leo tuenda kuzungumza katika wale walio na hekima machoni pao, watu wenye hekima machoni pao. Mimi naweza fanya hii. Wewe kubali, wewe jikubalie au ujikubalishe ya kwamba haujui, ndiposa Mungu akufundishe. Okay, mambo itakuwa zuri. Isaiah chapter 5 verse 21. Isaiah chapter 5 verse 21, bila kuharibu wakati. Ole wao walio na hekima machoni pao wenyewe. Ole wao walio na hekima machoni pao wenyewe. Kwa macho yako uko na hekima, mimi naweza fanya hii. Ole wao, maandiko inasema walio na hekima machoni pao wenyewe. Nitaweza kufaulu, nitaweza kupata hii, nitaweza kufanya hii. Wachia Mungu akufanikishe, akupangie kazi. Maanake mpango ya Mungu ni nzuri, wazo la Mungu ni nzuri, na njia za Mungu pia ni nzuri, okay? Na zinapendeza sana. So amesema ole wao walio na hekima machoni pao wenyewe na kujiona wenye akili machoni pao wenyewe. Na kujiona watu wenye akili machoni pao wenyewe. Mtu asiyekubali kukosolewa. Kubali kukosolewa kama umekosa, kama haijakuwa sawa, kubali kukosolewa. Usingojee iende mpaka dakika mwisho. Kuna ndugu moja, rafiki yangu mmoja, ambao nilikuwa namueleza ukweli. Nilikuwa namwambia hii usifanye hii, hii fanya hivi, hii fanya hivi. Lakini yeye ako na hekima machoni pake yeye mwenyewe, na alikuwa anajiona kuwa na akili kwa macho yake yeye mwenyewe, mpaka mambo ilipokuja kuharibika kwake, ndipo akawa ananiambia, vile ulikuwa unaniambia kumbe ni ukweli, vile ulikuwa na so kabla haijafikia hiyo wakati Na sasa wakati ananiambia vile ulikuwa unaniambia sasa ni kweli, nimeona ni kweli, mambo imeharibika kwake. So usingojee mambo kuharibika kwako ndiposa uanze kukubali ya kwamba ni kweli. Kubali kukosolewa, kubali kuambiwa, na kila kitu kitakuwa imara ama kitakuwa ima kulingana na jinsi inavyotakikana. Hebu tuangalie Methali ni Proverbs chapter 3 verse 7. Proverbs chapter 3 mstari wake ni wa 7, ili tuweze Proverbs chapter 3 verse 7. Maandiko inasema, usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Bwana, ujiepushe na maovu. Usiwe mwenye hekima machoni pako we mwenyewe, mche Bwana, ujiepushe na maovu. Tutamcha Mungu namna gani? Tutasikiliza kila ambacho Mungu anachotuambia, ndiposa tuwe watu wanaomcha Mungu. Lakini kama usikilizi kila ambacho unachoambiwa, wewe hauwezi jihesabu katikati ya wale watu ambao wanamcha Bwana. Mche Bwana, ujiepushe na maovu. Umejua mtu mwenye hekima machoni pake, yeye hufanya tu kila kitu, yeye hufanya tu kila kitu na kufikiria kwamba ako sawa. Hapana, hauko sawa bila Mungu kuhakikisha, bila Mungu kudhibitisha, bila Mungu kuweka ya kwamba uko sawa. So ukitaka kuwa sawa, ni lazima kwanza ukubali. Na ndio maana amesema mahali hapo, usiwe mwenye hekima machoni pako we mwenyewe. Mche Bwana ukajiepushe na maovu. Ukimcha Bwana utajiepusha na mambo yasiyofaa, mambo yasiyostahili. Tunaongea kuhusu kuwa na hekima machoni pako we mwenyewe. Kubaliana na mashauri, kubali uambiwe. Wakati unaposhauriwa, kubaliana na hiyo mashauri ambayo unaoambiwa, fuata hii, fanya hii, fanya hii, na uombe Mungu pia kuguide kupitia kila ambacho unachofanya, basi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukiwa na hekima machoni pako wewe mwenyewe, kila kitu unataka kupanga vile wewe ndio unajua, vile wewe ndio unataka, vile inakupendeza, hapana, mambo hayatakuwa shwari. Utajikuta ya kwamba unamaliza, lakini haumalizi vizuri jinsi inavyotakikana. So mche Bwana ukajiepushe na mambo yasiyofaa, mambo yasiyostahili, mambo maovu. Hebu tusonge mbele. Umejua mimi napenda kuzungumzia neno, na neno ndio tunayepaswa kujua. Tukijifunza neno hili hatutakuwa tunadanganywa. Mara sijui nyota yako imekamatwa, mara sijui nyota yako imeibwa, mara sijui leta kifagio, mara sijui leta nunua mafuta, mara Umejua kama ni shida, naambiaga mtu ni shida. Relax, we will pray mpaka hii shida iweze kutoka. Kwa maana kila kitu iko na wakati wake. Hiyo ndio kila ambacho huwa mimi najua. Kila kitu iko na wakati wake, wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Na kama ni wakati wa kukosa, huwezi force ya kwamba sijui nyota yako imeibwa ndio sasa upate. Lazima utaomba Mungu na utembee kwa utaratibu ndiposa hii wakati uweze kufika. Nilisikia wenye nyota wakisema kwamba sijui utaenda na ndege kwenyu, sijui hata we. My friend, some things they are not easy. Don't copy yourself with others. Wewe usitake kukaa vile mwanasiasa anavyokaa, usitake kukaa vile wewe unakaa vile ambavyo Mungu anataka ukae, vile ulivyozaliwa. Kama Mungu alikupangia ndege, utatembea na ndege. Kama Mungu alikupangia utatembea na V8, utatembea na Marange, utatembea na Mercedes, utatembea nazo kwa wakati wake. Lakini si ya kwamba tunalazimisha. Hiyo hata ukidanganywa, si utarudi kwako, na ukirudi kwako utalala, utakula ile sukuma. And then unaendelea kuamini ya kwamba sijui siku moja nitaenda nyumbani na ndege. Hiyo ndege utatoa wapi na hujaifanyia kazi? Hiyo ndege utaitoa, wale wenye wanaipata wamefanya kazi, wako na pesa. Wewe utaitoa wapi ndio uende nao nyumbani? So usiwe na hekima machoni pako ya kwamba sijui wewe nitapata. Mungu akipenda, Mungu akitujalia, Mungu akitaka, ikimpendeza Mungu nitaenda nayo. Hakuna mtu atapinga.
Maanake mawazo ya Mungu haipingiki. Hata nikuje nikuambie mimi ni kuhani, mimi ni nabii, mimi ni mtumishi, hata nikuje nikuambie ya kwamba utaenda na ndege kesho, utaitoa wapi? Hiyo ndege unaenda kutoa wapi? So the things of God, they have process. Siko na process, hatunapaswa kusubiri. So usiwe na hekima machoni pako we mwenyewe ya kwamba hii nitafanya, hii nitafanya. Wacha Mungu aconsider, wacha Mungu aingilie, wacha Mungu akujalie. Okay, sawa sawa. So hii ya kudanganywa, watu wengi wanapenda uongo sana nowadays. Yes, kuambiwa sijui utapona kesho, kuambiwa utapata kazi, utainuka, utapata gari. Yes, inawezekana kama ni utabiri wa hali ya anga ya kweli, inawezekana, lakini you better walk in process with God, humble yourself before God, because God is faithful. Let us wait and consider, look for another word in the book of Romans chapter 12 verse 16. Romans chapter 12 verse 16, ili tuweze kujua mahali hapo naye neno inatuambia nini, kwa sababu kukuwa na hekima machoni pako we mwenyewe unaharibu maneno. Romans chapter 12 verse 16, tuchunguze mahali hapo inatuambia vipi. And the word says in your Romans chapter 12 verse 16, 12:16, kaeni kwa amani ninyi kwa ninyi, msijivune. Kaeni kwa amani ninyi kwa ninyi, msijivune. Nitapata. Mungu akipenda atakupatia. Umejua mahubiri ya nowadays nikiangalia hayamo kama ile ya zamani. Ya zamani watu walikuwa wanafundishwa neno la Mungu, akina Apostle Paul, akina Petro, akina Peter, akina Nikodemo, watu walikuwa wanafundishwa the truth. Jesus Christ alikuwa anaelimisha watu the truth. Hakuna mahubiri ambao Kristo amekuja nayo akiambia watu sijui yo utapata hii, utapata hii. In the kingdom of God, as long as you believe, you will have what your desire is. Lakini you better first walk in the process of God. Work in the process of God. Wait it. Goja, ulizia Mungu, je, itakuwa vipi? Manake Mungu ndio utufanikisha. Mungu ndiye utujalia kila kitu, kila mipango. Lakini mahubiri ya nowadays, ye Mungu atakufanikisha, utapata gari, amen, haleluya. Utafanikiwa, sijui utaenda mbali, amen, haleluya. Sijui uta. My friend, walk in the process. Mi naangalia hata TikTok kule, ukiingia unapata sijui mtu kwa sababu anataka viewers, kwa sababu anataka ajulikane sana, naanza kusema sijui yo ukishare this content yenye nimeweka mahali hapa kwa watu 8, watu 10, Mungu atakuweka kuwa mkubwa kwa familia yenu, sijui nini. Yaani vitu zingine za upusi upusi tu ambazo haziwezekani. As long as you are born again, being born again is meaning that you believe and you trust in the word of God. Trusting in the word of God, God will speak, God will help you. Me, I will stand with the truth. Nitasimama na kweli, kama itakubalika, kama itapendeka, basi hiyo ndio nitaenda nayo. Kama haitakubalika, wacha watu wasimame na uongo wao. Lakini Mungu ako na uwezo ya kunitetea na kuniweka mbali, hata kunipeleka nchi mbalimbali kuhubiri haya ukweli ambayo iko mahali hapa katika neno la Mungu. Amen. So the word says there ya kwamba kaeni kwa amani ninyi kwa ninyi, msijivune, bali muwe tayari kushirikiana na wanyonge. So unaweza kushirikiana aje na mtu mnyonge, mtu asiyejiweza, wakati wewe unajiona uko juu, wakati wewe mwenyewe uko na hekima machoni pako wewe mwenyewe, wakati wewe uko na akili machoni pako wewe mwenyewe?
Shirikiana na mtu mnyonge, mwambie kuna enda hivi, kuna enda hivi, walk in the process and God will help you. Mkishirikiana na wanyonge, wala msiwe watu wenye kujivuna kwamba mnajua kila kitu. Mnajua kila kitu. Na ndio hii kujivuna ambayo iko kwa sasa. Watu wanapenda kujivuna kwamba tunajua kila kitu. Wanajua mpaka mwisho wako, wanajua mpaka jinsi utakavyoweza kufaulu, wanajua my friend, stop lying. Trust in God. Yes, I know that is a prophecy. Hata mimi mwenyewe ni nabii na huwa ninazungumziwa na Mungu, na mimi hupenda ukweli, na hakuna kile ambacho Mungu anachukia kama uongo. Na hao manabii ambao unawaona wako mahali hapa wanazungumza uongo mtupu, kwa sababu wanatafuta viewers, wanatafuta pesa, wanatafuta vitu ambavyo zinaweza wafanikisha hao wenyewe. But if you want to go far, walk in the way of God and God will help you. Trust in the word of God and God will help you. Hebu tutoke mahali hapo. Umesikia vile ambavyo neno imesema, tusikuwe watu ambao wa kujivuna, tukiwe watu wanashirikiana na watu wanyonge, ndiposa tupate kufaulu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Isaiah 47 verse 10. Isaiah 47 verse 10, tujue mahali hapo. 47 verse 10. Isaiah 47 verse 10, what says? Umeutegemea uovu wako, nawe umesema, hakuna yoyote anionaye. Kutegemea uovu ni kutegemea akili, kutegemea wazo lako, kutegemea vitu unazojua. Unasema hakuna anionaye. Hekima yako na maarifa yako vinakupoteza. Unapojiambia mwenyewe, mimi ndiye wala hakuna mwingine zaidi yangu. Unapojiambia we mwenyewe ya kwamba mimi ndiye wala hakuna mwingine zaidi yangu, hakuna anayejua, hakuna anayefahamu, hakuna anayeelewa zaidi yangu. Wacha Mungu akusaidie. Kila kitu itafaulu na kila kitu itakuwa shwari kulingana na vile ambavyo Mungu amekupangia, kwa sababu pango la Mungu ama mipango ya Mungu sio kama mipango yetu. Mpango ya Mungu ni tofauti na mpango yetu, na kila ambacho tunapaswa kujua na kufanyia utafiti is the word of God, and after knowing that we will see the light of God in our life. Light of God will help you. Mwangaza wa Mungu itakuambia kila kitu ambacho unapaswa kufanya na utaifanya namna gani. Hebu tuangalie katika neno la mwisho mahali ambapo tunakamilisha nayo. In the book of First Corinthians, First Corinthians chapter 3 verse 18. First Corinthians chapter 3 verse 18. First Corinthians 3:18. And therefore what say 3:18 up to 20. Msijidanganye kama mtu yoyote miongoni mwenu akidhani kuwa na hekima kwa viwango vya dunia hii, impasi awe mjinga ili apate kuwa na hekima. Msijidanganye kuwa mtu ako na hekima kwa hekima ya dunia hii. Haimpasi kuwa mjinga ndiposa apate kukuwa na hekima. Kwa maana hekima ya ulimwengu huu ni upuzi mbele za Mungu. Full stop. Kama ilivyoandikwa, Mungu wanasa wenye hekima katika ila yao. Mungu wanasa wenye hekima katika ila yao. Mstari wa 20. Tena Bwana anajua kwamba mawazo ya wenye hekima ni thabiti. Tena Mungu anajua vizuri mawazo ya wenye hekima ni thabiti. Kwa hivyo mwenye hekima atakuja, atakujenga, atakubomoa, atakuacha uende nyumbani ukiwa na mawazo, hata kuacha uone kana kwamba wewe haufai, hata kuacha uone kana kwamba kuna vitu ambazo Mungu amekuchelewesha, utaziona in your life because God is faithful. And that is the plan of God. So tusije tukawa tunajiona Kuwa watu wenye hekima kwa macho yetu sisi wenyewe. Let God be in control and I believe everything will be okay. Bwana akubariki na kutende mema. Father, we thank you and we give you the glory and all the honor. Kumbuka mtazamaji, msikilizaji anayesikia hii maneno, ukampatie hekima na ufahamu, asijivune machoni pa watu wengine, bali neema yako imtoshe ili aweze kujua utukufu wako na ukuu wako. Katika jina safi la Yesu Kristo naomba nikiulizia na kuamini nikijua kwamba utatenda. Walio na wagonjwa waponye, walio wasiojiweza, wanaohitaji kazi na mafanikio, wafungulie milango. In Jesus name we pray and we believe. Amen. Bwana akufanikishe na akutende mema. If you have a question, you can ask through number 0716 559199. If you call, be patient, and if you write the message, start with your name. Please believe in God. Usiwe na hekima machoni pako we mwenyewe. Let God be in control and everything will stand, everything will be okay because the plan of God is different with our plan. Okay? Yes, mpango ya Mungu ni tofauti na mpango yetu. If you do not subscribe, please subscribe to our YouTube channel and like and share. Like and share. Write the comment pale chini uniambie jinsi ambavyo unavyosikia Injili na mahubiri haya yanakufikia vipi. Bwana akubariki na kutendea mema, akufungulie milango na madirisha ya mbingu wakati atakapopenda ikimpendeza. Basi tutapatana muda ingine tunapoendelea mbele na matangazo yetu ya kufundisha the kingdom of God the way it is. Mungu akupatie neema ya kuelewa. Wish you all the best. Baraka za Bwana ziwe juu yako, usidanganywe, usidanganyike. Mimi ni kuhani na ninapenda kuzungumzia ukweli, na hiyo ukweli ndio utasimama nao mpaka dakika mwisho. Wish you all the best. Shalom and bye bye.